Atashinda kura ya 2027 kupitia kwa njia ya demokrasia ya ballot. Mumurire. Kwa kidemokrasia kuna mambo hufanyika, watu huzungumza, watu wanaandamana, hiyo ni sawa. Katiba yetu inakubali wafanye hivyo. Kile tunasema ni vile Weta amesema, wale wanaandamana watii sheria, wahakikishe kwamba wanafuata sheria wakifanya maandamano yao. Pia tunasema kuna wale ambao hawataki kuandamana, wanataka kufanya biashara, wanataka wakae nyumbani, wanataka waende hospitali, wanataka wafanye kazi yao. Tafadhali wale wanaandamana nao wapeane heshima, wale wafanye biashara yao. Na ya tatu, tunasema kwamba askari wetu ambao wanatulinda, tunataka nao walinde usalama na maisha ya kila mtu. Tunaelewana kabisa? Hii ndio demokrasia ambayo tunataka. Na hapo ndio kwa sababu tunasema itakuwa kupitia kwa njia ya halali ya ballot. Jambo langu la pili, Mheshimiwa Deputy President, Mheshimiwa Speaker na viongozi wenzangu ambao wako hapa. Unajua ni vizuri saa zingine kuwa na jokes. But there are some things which are dangerous when we joke about. Mimi nataka wale wanasiasa kama mimi, kama sisi, ukiwa mashinani kama MCA, ukiwa mwanachama, ukiwa nani, tunasema tunataka Kenya ya demokrasia izingatie demokrasia. Serikali kupitia kwa njia ya sheria, bunge imepitisha mambo yake, wamefanya vetting, sasa tuko na IEBC kwa njia ya halali. The IEBC is in place legally, properly, with all the due process, na watu wamechaguliwa. IEBC is the one responsible for all elections. And the IEBC that we have put in place as a nation, not as a government, but as a nation. There's a difference between government and the nation. The IEBC is not for the government of Kenya. The IEBC is for the Republic of Kenya, the people of Kenya. They have put IEBC in place. We want a free and fair election today, tomorrow, and the day after, and even the day beyond. Leo, kesho na mtondogo. Kesho kutwa na mtondogo. Kwa hivyo, wale wanasiasa, unasimama kwa jukwaa kwa sababu unataka upigiwe makofi ama uchekeshe watu. Unasimama hapa unasema, hata kama ni kuibia Ruto kura, tutaiba. Hata kama ni kufanya nini, tutaiba. My friend, wewe unaanza kuplant mbegu mbaya kwa kichwa ya Wakenya. Wewe ndio unaanza sasa kuambia watu hatutakuwa na free and fair elections. Wewe sasa ndio unaweka mbegu ya kuanza kupiganisha Wakenya. IEBC will conduct free and fair elections. Na William Ruto will win in 2027 through free and fair elections. Tuwache mtindo, ukiwa ni una support serikali ama ukiwa uko kwa opposition, let us not, tusipake Mheshimiwa William Ruto matope ya kusema kwamba tutamuibia kura. Yeye hayuko kwa biashara ya kuiba kura. Nataka jambo hili lieleweke, kwa sababu sisi ndio saa zingine matamshi yetu yanaweka mzaha katika miongoni mwa watu. This is an important message. Tuliona wengine wanasema hata kama ni kuiba tutaiba, hata kama ni kufanya nini. Ruto hataki kuibiwa kura. Ruto ataomba kura kwa njia ya halali na atashinda kwa njia ya halali. Hiyo ndio kujenga demokrasia katika taifa letu.
Kurire. Kurire. Gingiye. Gingiye. Gakwingira. Kabisa. Sasa leo kwa sababu tunachangia wakina mama, sitaki sasa kuenda kwa mambo mengine. Hiyo siasa ingine itakuja tu, lakini mimi na